Najua kila mmoja angetaka kusikia kauli ya kwanza ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia mwekezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Dewji, mara baada ya kuweza kulichukua ama kuweza kukabidhiwa ubingwa wao, ikiwemo pia kombe ambalo amelitwaa kwa mara ya tatu mfululizo kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwaka 2019 na 20, ikiwa ndio mara ya tatu tukianzia na msimu wa 17 18 18 19 19 20, na ndio mara ambayo amekuja kukabidhiwa. Amekabidhiwa pale Lindi kunako uwanja wa Majaliwa Stadium mara baada ya kumalizika kwa pambano kati yao na Namungo alikuwa wenyeji wa mchezo huu, ambako imemalizika kwa suluhu ya 0-0, ikishuhudia kikosi pia cha wekundu hawa Msimbazi Simba kikiingia kikiwa na mabadiliko makubwa sana, pamoja pia na Beno David Kakolanya ambaye alilalamikiwa kwa muda mrefu alikuwa haonekani, naye alianza kunako mchezo huo pamoja na kumaliza. Lakini pia Yusufu Mlipili naye amepata nafasi ya kucheza katika mchezo huo, lakini pia Cyprian Kipenye naye alipata nafasi ya kuweza kuingia katika mchezo huo. Kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Mohamed Dewji, ukiachana na mambo mengine yote, ameandika kwamba mabingwa wa nchi, mabingwa mara tatu mfululizo, pongezi kwa wachezaji, benchi la ufundi, wajumbe wa bodi, viongozi, wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni moja kati ya mambo ambayo ameandika, na hili ni moja kati ya jambo kubwa ambalo ameliandika kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii. Lakini pia tulipata mazungumzo ya Haji Sunday Manara wakati akiwa anapokea ama walivyopokea kombe, furaha yake ilikuwaje, lakini nini ambacho pia anakizungumza. Lakini kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii ameandika alhamdulillah we are champions, thanks God, shukran wachezaji, benchi la ufundi, bodi na management yetu, lakini kipekee nyie wanachama na mashabiki wetu, zipo saba nyingine zinakuja, tukutane Jumapili kumsaka Podifo wetu. Hii akizungumzia kunako hatua ya nusu finali inayochezwa tarehe 12 Jumapili 2020 kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Young Africans dhidi ya Simba ndio watakakutana kwenye hatua robo finali ya nusu finali, na tutatambua nani atakuwa bingwa. Haji hapa anafunguka na kuweka bayana kuhusiana na mtazamo mara baada ya kuweza kulinyakua kombe hilo kwa mara ya tatu mfululizo, lakini akiungana na Mohamed Dewji.
Kwanza namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, lakini nawashukuru sana wale. Tunawashukuru sana wale na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru wale washabiki wetu, wachezaji na benchi la ufundi, uongozi wetu wa Simba chini ya mwenyekiti wetu Bwana Mohamed Dewji na CEO wetu Bwana Senzo. Lakini hizi ni 3 katika 10. Next ziko 7 brothers. Next ziko 7 guys.
Kipi hasa kinachofanya ujiamini sasa hivi una 3 na bado 7 kufika 10?
Tuliweka lengo. Sisi tumejipanga. Sisi kikosi hiki kina miaka mitatu, tumeongeza tu Mikisoni, Shibobo. Wenzetu kila siku wanasajili, sisi hatusajili ovyo. Look, tutakuwa na changes zisizozidi 4 this next season. Maana yake nini? Tunataka back to back wacheze, ile chemistry ipatikane. Alafu sisi tuna mipango ya kuifanya klabu iwe kubwa. Tunao lengo. Ziko 7 brother. Tutawachia watu kuanzia 2027 28. 27 28 ndio tutawachia watu. Ndio tunazo 3 bado 7.
Manara, hii leo naona tayari umeshavaa medali ya kwanza msimu huu, lakini siku chache zijazo kutoka hapa,
Hii sio ya kwanza msimu huu, hii ya pili. Usisahau ngao ya jamii.
siku chache kutoka sasa mnaelekea kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na mchezo unaofuata mnacheza dhidi ya watani wenu. Mipango ikoje hasa kuhakikisha mnakwenda fainali, mnavaa zingine kama hizi katika msimu huu?
Kwanza niwaambie kesho, kwanza tuanzie kesho. Timu itaingia Dar es Salaam saa 3:30 asubuhi airport. Baada ya hapo timu itaelekea Msimbazi. Tutakwenda kumkabidhi kombe mbunge wetu na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira, Mheshimiwa Zungu. Tunawaomba wana Simba wote tujae pale Msimbazi kesho asubuhi saa 3. 3:30 timu inaingia airport direct, itatembea na gari ya wazi mpaka hawa na baada ya kesho sasa ndio niulize kuhusu utopolo. Sasa hivi nashughulikia sherehe. Baada ya kesho ndio nitazungumzia utopolo. Sasa hivi kwanza
Lakini wao wakati wewe unasherehekea, wao wapo wanajipanga na mapema tu wanatoka Bukoba wanatua da kwa ajili yako.
unajipanga, una pointi ngapi? Unajipanga kwa wale?